Bora tunasema asante. Bwana wa maagano tunasema asante. Kwa jina la Yesu. Amen. Waweza shangilia juu ya Yesu. Haleluya. Kabla hatujafanya mengine, tutaisoma maneno ya Bwana. Ufunuo sura yake ya 6 mstari wake wa kwanza mpaka 2. Ufunuo sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka 2. Amina. Ndio. Nikaona mwana kondoo wakati alipofungua moja wa ile mihuri 7. Nikasikia mmoja wa wale wanyama wenye uhai wakisema kama kwa sauti ya ngurumo, kuja uone. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye ambaye aliupanda ana upindi na akapewa taji, naye akatoka akashinda tena
na apate kushinda neno la Bwana.
na apate kushinda.
Amina, Amina.
Amina. Unaweza keti, unasalimu jirani yako wa kuume na wa kushoto, unamwambia sisi ni kanisa tunatakiwa kujiandaa. Toka mercredi tuko pamoja hapa, na pamoja na neema ya Bwana tulipewa nafasi kwa kuzungumza na kanisa ili kwamba tuandae kanisa kwa yale ambayo yanatusubiri wakati ambapo Kristo atakapoamua kurudi. Na theme yetu inasema épouse prépare toi, ama bibi harusi jiandae. Nianze kwa kumshukuru mzazi ambaye tulipewa na Mungu, Évêque Olivier, kwa sababu ya moyo ya upendo na ukarimu ambayo anatuonesha siku baada ya siku. Na nishukuru aussi couple visionnaire ya Maman Sarah pamoja na Révérend Évêque Isaac Mate. Na nishukuru pia mchungaji wa culte SWAHILIPHONE Pasteur Olivier. Est-ce que tunaweza fanya makofi juu yao na juu ya Mungu aliyewaita? Si mara yangu ya kwanza ninafika hapa. Majina yangu ni Marcus Mulopwe Chombasudi. Pamoja na neema ya Mungu nimeoa na nina familia kubwa. Bwana ametupa pia neema ya kuiongoza kanisa na mpokee salamu zao. Haleluya. Usiku wakati nilikuwa niko na tafakari juu ya hii jambo, pana maneno ilipanda ndani ya moyo wangu, nikamuuliza Bwana, nilimaliza prepare ilikuwa 1h. Nikauliza Mungu, eske kanisa ikiamua kukuya, kama mume akiamua kukuja, nitaenda? Usiku nilipata maono mbili, na mimi naamini kama vile tutakuwa tuko tunaendelea, nitapata nafasi ya kukuelezea nayo. Sitaweza kujilia vyote venye tulisoma, lakini tulifika kwa pointi ya muhimu ambayo inasema namna gani kanisa inatakiwa kujiandaa. Na nikasema kanisa inatakiwa kujiandaa kwa kugundua kazi za mpinga Kristo ndani ya ulimwengu. Na nikasema mpinga Kristo atatokea kwa aina tatu. Na hali yake ya kwanza atakayotokea ni kwa kutumika kwa roho yake, tuliita l'esprit de l'antichrist. Na hali yake ya pili atatumika kwa waandalizi wake, wala ba précurseur ya antichrist. Na hali yake ya tatu atatumika kama mpinga Kristo mwenyewe. Na ni hapa ambako ninatamani tuanzie leo.
Mpinga Kristo atakapotokea, hatatokea wakati ambako kanisa itakuwa ikingaliki hapa chini ya juu. Roho ya mpinga Kristo inatumika, waandalizi wa mpinga Kristo wanatumika, kwa sababu hawa ni waakilishi, lakini si mpinga Kristo. Lakini mpinga Kristo atapewa mamlaka na atatokea wakati kanisa itakuwa imenyakuliwa. Wakati unasoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza, Yohana anapewa mamlaka kuhusu kanisa na anatabiri juu ya set etap ama viwango 7 ambavyo kanisa kiufunuo itaipitia. Na anapofika kwa kanisa la 7 ambalo ni kanisa la Laodikia, anaongea maneno juu yake. Lakini Ufunuo sura yake ya 4, Biblia inasema ya kwamba akaona mbingu inafunguka na sauti ikamwambia panda. Hii maana yake ni ya enlèvement ya kanisa ambayo itafanyika, na mambo yote yatakayotokea kanisa itakuwa imeshanyakuliwa. Na nianze niambie kanisa ya kwamba mambo kama haya hayatakiwi kukutia boga, lakini yanatakiwa kukutia moyo kwa sababu ya pale ambapo tunaelekea na bwana harusi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi roho za mpinga Kristo na hao waandalizi wa mpinga Kristo, nilisema katika juma ya kwamba wanatumika, malengo ni kwamba bainfiltre bibi harusi na wafanye ya kwamba wampoteze kwa malengo yake. Na nilipana mfano ambayo inafaa, nikasema hakuna danger ya kabambi kwa mwanamke wala mwanaume mwenye alishaolewa sagisi kukuwa na rafiki wa karibu mwenye haiko bwana wako wala bibi yako. Huyu anakuwaka poison juu yako. Baadhi ya watu wakiwa ndani ya kanisa wamejitengenezea tabia, marafiki na hali ambayo si hali ya bibi harusi, na pasipo kujua wanatumika ndani ama chini ya uongozi ya roho ya mpinga Kristo. Maana yake kwa sasa anayemzuia mpinga Kristo asitokee na asifanye kazi ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Atakapoondoka Roho Mtakatifu, ataondoka pamoja na bibi harusi, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye ndani yetu anashuhudia ya kwamba tuko wana wa Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi tukashuhudiwa kama wana wa Mungu na hatuwezi tukawa bibi harusi. Na ndio maana ole kwa kila Mkristo ambaye anaingia kanisani kwa mazoea na pasipo kujazwa na Roho wa Bwana. Kila anachokifanya mpinga Kristo anakifanya kama Kristo, kwa sababu tafsiri yake mpinga Kristo ni yule anayefanya kama ama anayefananishwa na Kristo. Na ndio maana vile tuna chapa ya Roho Mtakatifu, ana chapa yake pia ya 666. Vile Roho Mtakatifu ana confirm ama anahakikisha ya kwamba tuko wana wa Mungu, chapa ama alama ya mpinga Kristo inahakikisha ya kwamba wale waliokuwa na chapa pia ni wanawake. Na ni hivyo hivyo waliokuwa wa roho wanagundua vilivyokuwa vya roho, waliokuwa na chapa watagundua waliokuwa wa mnyama ama mpinga Kristo. Sasa mchawi anaweza sababu mwenzake mchawi. Sie tu wa Kristo ndio tunatianaka mu confusion. Watesalonika wa pili sura yake ya pili mstari wake wa 7. Mama tusomee na Kiswahili itatubariki sana. Sura yake ya pili mstari wa 7 mpaka 10. Biblia inasema nini? Aha. Sura yake ya pili mstari wa 7 mpaka 10.
Naweza hata isomea hapa, tulishaipata. Ndio.
Tesalonike wa pili sura yake ya pili
Ndio. 7 mpaka 10.
mstari wa 7 mpaka wa neno lake Mungu linasema hivi: maana siri ya uasi
Ndio. Car le mystère de l'iniquité
hata sasa inatenda kazi,
agit déjà.
lakini yeye anayezuiza sasa,
Lakini hapa ni pale kwenye nilisema ya kwamba mpinga Kristo alishaanza tumika kwa roho na kwa waandalizi wake,
lakini yeye anayezuiza
lakini yeye anayezuiza mpinga Kristo mwenyewe
sasa atazuiza hata atakapoondolewa.
ndiyo atamzuiza. Maana yake Roho Mtakatifu atamzuiza mpaka atakapoondolewa Roho.
Wakati ule mwenye uasi atafunguliwa,
Roho Mtakatifu atakapoondolewa, shetani atafunguliwa.
ndiye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
Hapa wanaposema ndiye Bwana Yesu atakapomuua, maana yake baada ya muda atakayopewa.
na kwa kumwangamiza kwa ufunuo wa kuja kwake.
Ndiyo
Kuja kwa yule mwenye uasi
kuja kwa yule mwenye uasi,
kwa mfano wa kutenda kwa shetani
kwa mfano wa kutenda kwa shetani na uwezo wote.
na uwezo wote na alama na maajabu ya uongo, kwa udanganyifu wote wa uzalimu kwao wanaopotea, kwa sababu hawakupokea mapendo kwa kweli wapate kuokolewa.
Ndiyo. Amina.
Neno la Bwana. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alipomkosea Bwana, haleluya, alipoteza mamlaka aliyoipewa na Bwana na akapoteza utu wa Mungu na akatoka katika mazingira ya Bwana. Shetani akapewa uwezo juu ya kila nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati Kristo alipotokea akatureconcilie pamoja na Mungu. Na ndio maana sisi tuliokuwa wa Kristo, Biblia inasema hatutendi dhambi, maana hatuko wenyeji wa hapa, tuko wapitaji, na malengo yetu ni kuelekea wapi? Sema amina. Wakolosai wa kwanza 2 yake, Wakolosai 1:20 yake nasema, il a voulu par lui réconcilier tous sur la terre ce qui est dans les cieux, en faisant la paix avec lui par le sang de la croix, kwa damu ya msalaba. Na wakati ambapo Roho Mtakatifu alitokea akatuambatanisha pamoja na Bwana, kanisa ikapewa uwezo kwa njia ya Roho Mtakatifu ya kushinda shetani pamoja na kazi zake zote. Ndio maana mimi nataka niambie Mkristo mwenye iko hapa, usidutake jamais na uwezo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Pana Wakristo wanaamini ya kwamba jina ya Yesu inaweza ikawasaidia wakikua ama wakitaka kuanguka, lakini hawaamini ya kwamba jina ya Yesu inaweza maliza magonjwa ya miaka. Ile ni ujinga. Hawezi tafuta pale unasema Yesu kisha magonjwa ya miaka ushindwe ya mimi. Jina ya Yesu ina uwezo ndani yetu kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Sema amina. Haleluya. Maana yake wakati wote Roho Mtakatifu atakuwa akingaliki hapa, shetani hana uwezo na mamlaka juu ya kanisa. Na ndio maana namwambia Petro, juu yako nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu, uwezo na mamlaka haitakuwa na uwezo juu yake, maana pana Roho anaishi. Ephésiens 2:20, Biblia inasema Sommes édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes. Christ lui-même étant la pierre angulaire, jiwe la msingi. Namna gani mpinga Kristo atatokea? Uliza voisin, kuna yake si atatokea. Nako watu wanakuwa wanaamini kama mpinga Kristo atatokea sasa kinyama moja hivi. Surtout sasa tunasoma mu Biblia, niko natuogopesha. Kisha nakwambia mimi njoo mpinga Kristo hatatokeaka vile. Atakiaka très beau na mafavori. Coiffure ya mzuri. Coiffure ya jana usiku sana nilikuwa na préparé enseignement. Je me suis souvenu de mon frère le prophète Guylain. On partageait avec lui sur un très bon livre yenye naandika. Na ba conseiller mwende muikamate, ni kitabu ya mzuri sana. Nabii Mungu wako akubariki sana. Iko intitulé Les signes majeurs du temps de la fin. Alléluia. Watu wengi wanaamini mpinga Kristo atakapotokea atatokea saa nyama. Kama Kristo akutokea kama nyama, unataka mpinga Kristo atokee kama nyama. Osi. Na akitokea kama nyama hayata séduire watu. Atavala zile veste zetu tunapendaka za mcommunauté yetu. Veste za kabambi zenye hazina scandale. Hata vala tisi ya hivi hapana. Wewe tu shona tisi ya mubiri unasema iko kimwili, atavala ya kabambi. Hata tia ile mavitu hapa ya bajene ile mafante hapana. Itakuwa sawa. Na cravate za bien. Atamaîtriser lugha zote. Malengo yake ni kuwaséduire. Parce que stratégie ya kabambi yenye atakamata ni adaptation juu ya kutuséduire avec facilité. Angalia, leo tendance ilishabadilika. Bamwe sérieux haiko tena bale ba Madrid juu tunabachua. Bamwe sérieux ni benye bananyolewa kovo. Iko na chemise. Hakutia ile mabitu ya mweupe hapa. Iko sawa. Shana kuescroquer mu Kiswahili na changana mo na anglais. Détournement ya 800 millions. Nataka mpinga Kristo atokee kama nyama juu ikuwa. Nani atamwamini? Watesalonika wa pili sura yake ya pili mstari wake wa 3. Biblia inasema nini mama? Wa 3 mpaka wa 4. Aha. Ya pili mstari wa 3 mpaka 4.
Linasema hivi: Mtu asiwadanganye ninyi,
Ndio. Na mtu asiwadanganye, mtu asifanye nini?
asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote,
Aha. Kwa njia yoyote.
maana siku ile
Maana siku ile
haitakuja ila maasi yale yafike mbele,
haitakuja bila maasi yale yasije mbele.
na mtu yule wa kuasi,
Na mtu yule wa kuasi. Hapa wanaanza ongea juu ya mpinga Kristo, wanasema nani? Mtu wa nini?
Wa kuasi.
Si wanasema mtu. Eske wanasema nyama ya kuasi? Mtu wa kuasi, ambia voisin mtu wa kuasi. Kisha mkuso mwambie bien tutaanza chunguzana. Mwambie hatutaonana kumasura, tutachunguzana. Mimi nawaza haiwezi kuwa njoo wewe. Endelesha mama.
Na mtu yule wa kuasi atafunuliwa, mwana wa uharibifu,
Atafunuliwa. Mwana wa uharibifu.
Yeye
Hapa biko banapana caractéristique charnelle yake na morphologie physique yake. Aha.
mwana wa uharibifu, yeye anayezuiza
Yeye anayezuiza
na kujionyesha mwenye juu ya yote
na kujionesha aliyekuwa juu ya yote,
yanayoitwa Mungu au kuabudiwa,
anayeitwa au kuabudiwa,
hata kuketi ndani ya hekalu la Mungu,
atakuketi ndani ya hekalu la Mungu,
akijionyesha mwenyewe kama yeye ndiye Mungu.
akijionesha mwenyewe kama yeye ndiye Mungu.
Amina, amen.
Amina.
Takuwa hata jeune garçon jusqu'au sujet ya scandale, hapana. Mtu mzima makamu akikala nyi wote munasema kamemu papa anaweza tuongoza. Unatafuta masababu ya kiutu. Kibaya na ni holi kwa watu wengi ni kwamba atatokea na amani ya miaka 3.5. Na ndio maana mimi nashukuru Mungu kwa sababu kanisa itakuwa haitakuwepo. Leo tuko na Bakristo ya masantima, hatuongozwe tena kwa roho, tunaongozwa kwa mwili kabisa. Na hatusa sio eske na converse, wewe una akili mtumikie Mungu. Njoo vile tunakuwa navyo, roho na akili zitumikie nani? Akishakwambia tu roho na akili itumikie Mungu, maana vile vitatoka pale havitakuwa sawa. Bwana tusaidie. Mpaka leo huko wenye walikuwa mwele ma confusion. Na sasa nabambia nikaona mnyama akatokea. Unasema na kweli ni mnyama. Namna gani atatumika? Tunatakiwa kuelewa, ni hapa mimi natamani niwarudishe mufunuo. Tunatakiwa kuelewa ya kwamba atakapotokea kwa kuanzisha kazi atapewa miaka 7. Hii miaka 7 itagawanyika kwa vipande viwili. Miaka 3.5 atakayoileta amani na miaka 3.5 ambayo itakuwa ya shida, ambayo tangu kuzaliwa Biblia inasema mwanadamu hajawahi kuona, na itapita maumivu ya mwanamke anaelekea kuzaa. Haleluya. Haleluya. Daniel chapitre 8 verset 24 à 26. Amina. Ndio. 24 mpaka 26.
24 mpaka 26. Na nguvu zake zitakuwa nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Naye ataharibu kustajabisha watu na kusitawi kwa kufanya mapenzi yake.
Na atastawi kwa kufanya mapenzi yake.
Naye ataharibu wenye uwezo
Ataharibu wenye uwezo na watu watakatifu.
na watu watakatifu, na kwa mashauri yake atafanya ila kustawi mkononi mwake,
Na kwa mashauri yake ndio pouvoir atakuwa nayo na stabilité ataidetenir.
na atajitukuza mwenyewe moyoni mwake, na ataangamiza wengi katika hali yao ya salama.
Ndio ataangamiza wengi katika hali yao ya salama.
Atasimama vile vile juu ya mkubwa wa wakubwa, lakini atavunjwa pasipo kazi ya mikono.
Atasimama vile vile juu ya mkubwa wa wakubwa, lakini atavunjwa pasipo kazi ya mikono.
Na maono ya nyakati za magharibi na asubuhi yaliyosemwa kweli.
Ndio. Na asubuhi.
Lakini wewe funika maono haya, maana ni ya wakati utakaokuja nyuma ya siku nyingi. Neno la Bwana. Amina.
Amina. Daniel iko anatuexplique par rapport na hali ambayo atatokea nayo. Daniel anaanza tuongelesha vile jinsi atakuja na mamlaka itakayomwezesha kustawi na kutawala juu ya hizi miaka 7. Unaposoma Ufunuo, mahali ambapo tumepasoma, sura yake ya 6 mstari wake wa kwanza, ni hapa ambako Biblia inasema juu ya ufungulivu wa mihuri 7. Inaanza na muhuri wa kwanza, inasema juu ya farasi mweupe. Rangi ya hii farasi kwa tafsiri yake ni amani. Tafsiri ya mpandaji farasi ni mamlaka ya kutenda kazi katika ile muda ama nyakati ya amani.
Maana yake farasi pamoja na mpandaji farasi ni amani na mamlaka ya kutenda kazi. Haleluya. Ndio kwenye watu mingi watachanganyikiwa. Haleluya. Maandiko inasema atakuwa na flesh, atakuwa na arke samahani kwa mikono yake. Lakini ukisoma maandiko vizuri, mimi nawaza prophète hata ku version ya français, papa Bienfait mnaweza iona, abaseme kama atakuwa na flesh, atakuwa na arke yenye haiko armée. Haleluya. Ni symbole ya victoire yenye atapata pasipo kupigana vita. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Ole kwa yule atakayebaki. Hatakuwa na haja ya kumwanga damu. Nations Unies batajiréunir wanasema no, tuna condamné crime contre l'humanité, hakutakuwa vile tu, itakuwa amani yenye hatukumwanga damu. Haleluya. Atafanya hii yenye Donald Trump iko nataka afanye leo. Anabaita, sasa mnaanza fujo, anabaita anabambia nini haiendeki. Mko na lazima ya minerai. Ni mko na bakooperant. Ngoja ni bafaciliter. Na kila mtu anapata haki yake. Hakutakuwa kunyanyasana. Haleluya. Na maandiko yanasema alikuwa na taji juu ya kichwa, symbole ya autorité. Na hii itakuwa wakati itakayomruhusu kufungua njia juu ya kukamata mioyo ya wale watakaobaki ambao hawakunyakuliwa. Haleluya. Njo wale wenye wakati ambapo Apôtre Jean iko nasema mu Apocalypse juu ya kanisa ya Laodikia, anasema hawako moto na hawako bali njo batabaki. Ole kwako wewe mwana kwa mkanisa na huko moto na huko baridi. Hatuye kona kwa Mungu wala kona kwa shetani. Tulikuwa kanisa siku moja mu intercession. Ilikuwa samedi. Samedi mimi na prepare ka culte. Hata nikwe na kwenda fundisha, napasha kwanza prepare ibada ya kanisa. Tulikuwa ile asubuhi, sasa hapo walikuwa wanafanya usafi. Kumbe iko na miziki ya Fally mu telefoni. Na yeye njo akaconnecte baffle za mkanisa ku Bluetooth ya telefoni yake. Après chanson mbili za Kikristo nikasikia Fally naye anachomoka kuma baffle za kanisa, tena tuko pembeni ya ba Témoins de Jéhovah. Nikamuita nikamwambia kuya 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 kuya. Nikamuuliza Fally na telefone yako banakutana naye? Papa nilidanganyika. Nikamwambia hukudanganyika. Shetani ndio alitamani akupatishe haya. Tutajazwa na Roho Mtakatifu wae na masababu zetu tunakuwa nazo. Inanitia moyo papa. Muziki ya kidunia inakutia moyo Mkristo. Kisha uko naita kuomba kwa lugha ni vya mapepo. Hapana, ni experience yenye hauwezi pata tu haujazwe. Haujazwe na Roho Mtakatifu. Mpaka mtu ni Mkristo anafanya miaka mkanisa anakuulizaka Roho Mtakatifu anasemaka make we tepu na kwa Mkristo hauyajuaka gisi Mungu anakuongeleshaka. Na iko na sheria. Anaweza kuwa mbomberger dimanche 38e communauté prémisse Magharibi, localisation avenue de la Bière. Pinga Kristo atakapoamua kukuja hautapona. Hautapona. Na baada ya hii miaka 3.5 ya amani ni pale ambapo roho zenu zitamwamini sana mpaka kwa kiwango ambako ataleta mateso kwa wote wasiokuwa na chapa. Pale njo bataanza kwambia tukate lisikio kama hutaki chapa, wanakata. Kisha ole wako ukiitika batie chapa na waisha kata mgulu masikio na kietika chapa nosha kwa kilema. Mungu atusaidie sana.
Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ile siku niliambiaka mukanisa mzima, mwenye haiko DJ nisisikie yake anapiga miziki mukanisa. Mimi naweza elewa basi kama ni mtumishi, ni wa Kristo. Bien abikuekle. Haleluya. Na atakapokuja atakuwa na hivi vitu vitatu. Sema mambo matatu. Kitu cha kwanza, atakuwa na mamlaka ya siasa. Pouvoir politique. Tuko na eta moja yenye wanaita Vatican. Unaona kama ni eta. Ushasikia fujo ku Vatican? Ushasikia masasi? Ushasikia waliua mtu munjia, mubalabala, wala kuma info ushasikia marche? Vile ndio atakuwa na pouvoir politique. Mpaka mu niveau yenye kila mkubwa wa nchi anaenda kujisalimisha kwa ule ndugu. Kila mkubwa, mimi napitia mudamu ya Yesu nisilete vita ya huyu. Vile njo nilikuwa nasema hata atakuwaka. Hakuna mtu atakayetawala pasipo kupewa mamlaka naye. Hakuna. Unataka utawala, na hii itamruhusu kukontrole nchi na miji. Vikao vitafanyika vya watu wa siasa, watu wakubwa ndani ya siasa watapewa mamlaka naye. Nilipenda publication ya Donald Trump anasema, si les chrétiens n'entrent pas dans la politique, la politique effacera leur droit d'être chrétien. Ndio maana Bakristu tunapaswa ingia muyote. Tuconfondre bale ba franc-maçonnerie, ba magicien, sio ba maïcarien, tubaconfondre na tuboneshe kama il est possible kukuwa juu pamoja na Bwana. Il est possible kuongoza nchi pamoja na Bwana. Na itangaza juu yako kwa jina la Yesu. Uko na aspiration politique, Bwana akupandishe. Tafika ile temps. Daniel chapitre 9 verset 27. Anasema il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine et durant la moitié de la semaine. Lorsque wanasema une semaine dans son interprétation prophétique, ni les 3 ans. Na durant la moitié de la semaine, manake demi à année. Alléluia. La moitié de la semaine, il cessera. Il fera cesser les sacrifices et l'offrande. Alléluia. Les dévastateurs commettra des choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été résolu fondent sur les dévastateurs. Alléluia. Atajiprésenter ça qui sauveur wa mataifa mingi. Na atakuwa leader pacifique. Ukikuwa na shida na waita, Mungu bajirani hamwezi pigana vita. Muangalie hivi. Baadaye mnafanya mapatano ya amani na roho za watu zitaenda kwake. Kitu cha pili, na kama mnanisinyale muda siende mbali zaidi. Atakuwa na mamlaka ou le pouvoir économique et technologique. Pouvoir économique, uwezo kipesa na teknolojia. Mimi niliremarke kama Biblia yangu ya musimu ilikonnaître tena ingine changement parce que niko nakia kuta ma e ziko zinabanana, hakuna tena ile espace yenye inakuwaka entre ma liaison. Mimi sikuelewa. Maana tunakuwa na simu yetu na iko shinjo tunaikontrolaka.
Huko bandugu wanatusaidiaka kuiangalia kuna nafasi yetu. Na biko wanakuambia améliorer version ya simu yako. Ndio maana ni mzuri kuwa na Biblia yako ya makaratasi. Ni kuwa nayo. Ambia jirani kuwa nayo. Kwenye tuko tunaelekea, bashino baisha tuonesha kama inawezekana kukuwa na mwanamke mwenye haiko mtu. Kwa usemi ya watu wakubwa na kusaidia kwa mambo yako ya mwili kama hutaki matracasserie. Na kuna chikonsole vitu ya ndoa nayo inakuwa ma problème pa ni wewe. Mbona kwa tuko tunaelekea? Balisha améliorer technologie mpaka mu niveau yenye nikiita Papa Bwira niko na capacité ya kumuona naye ananiona. Unaweza uko unaongea naye na iko pale. Zamani tulikuwa tunaandika mabarua. Mungu abariki kila mwenye aliandika barua kwa mpenzi. Leo barua kwa mpenzi haikuwe tena. Na uko natafuta maneno ba grand ya mu quartier batutendeaka vibaya kwa ile mabitu. Ase uncho grand mwana maîtrise kalobi. Mzee Elioda anachanganyikiwa. Uncho grand mwana maîtrise kalobi. Ndio kuna kutilia mafaute na maerreur. Sumu sumu akwe dada wa mulise hauna bahati. Ndio anaanza kwambia comment peux-tu m'envoyer une lettre comme ça? Compte tenu des U et les I. Ah, unasema achi. Ya una lazima ya vile telefone yo peke kwenda kukuonyesha. Unaanza andika mkiswahili na kuandikia muanglais. Unaandika mfrançais na kuandikia mkiswahili. Mpaka nilishangala ushakuwa systeme ya translate na ku Facebook unatosha vitu mulugha yenye wewe unaweza bitia hata mulingala. Uko na kwa tuko tunaelekea na tuna normaliser le fait yenye unaweza ita mtu alo huko unaona kweniko tuko mkanisa huko mustade unaweza ita mtu na munaonana atakuwa na bia zaidi hapana. Utaanza kwa Mavol Express, teknolojia ataidétenir, ekonomi haitakuwa shida. Asante sana. Mpaka kwa kiwango ambacho pesa atadetenir monopole ya Banque Centrale, Banque Mondiale samani. Muniveau yenye bapasteur hatutakuwa tena na maproblème. Ulibakia ulikuwa pasteur, endelesha tu kanisa yako, watakuwa na kusaidia na mafinancement. Hivi ya Dr. Marcus Rwaza kisu talipa nyumba aliko mpangai fulani, oh, uko nasumbuka huko mchungaji, bila vitakuwa hata tena. Batamaliza ile problème zamani sana. We peke utakuwa unaenda assister ku chantier yako ya kanisa na uwe kwa financement natokeaka. Akulizo unapenda nini? 4 niveau banakufanzia nayo. Pana modèle na plan ya kichwa yako banakutengenezea nayo. Kisha wanakwambia mu systeme ya sasa. Ndio maana nilikwambia roho ya mpinga Kristo ilishaanza tumika na waandalizi wa mpinga Kristo walishaanza tumika. Kisha mu system banakwambia kama hapa mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanaume na mwanaume wanaoana, hakuna shida. Utavikatalia wapi? Na si leo bilishaanza. Mimi namalizia kwa hii ushuhuda ni ninajulikana. Mimi nabariki Mungu juu ya maisha ya mtumishi wake David Oyedepo wa Chapelle de Vainqueurs. Gouvernement nigérian ilimproposaka plus de 17 milliards de dollars juu ya kujenga, akasema hapana, sitaki. Akajenga kanisa, hapana tu kanisa, akajenga cité na fonds propre yake na itika Canaan. Baada ya pale ye peke njo akapatia gouvernement 50 milliards de dollars, akamwambia mujenge camp ya ba réfugiés, mujenge camp ya basoda na mulipe prime ya basoda yenye ilikuwa mudeni. Mtu wa vile siku gani gouvernement itamwimpoza vyenye inataka? Atafanya vyenye Yesu anataka, hapana vyenye watu wa siasa wanatamani. Mimi nakuombea Kristo atakapoamua kurudi, hapana kosa, hapana kosa. Na kila mwenye anaweza kuambia Yesu anachelewa, anaweza chelewa Yesu na mauti haitachelewa. Mauti haitachelewa. Peu importe orgueil unaweza kuwa nayo, kufa sote tutakufa. Mauti tutaiona. Njoo kwenye tutapatiana raison.
Oh, mimi njo mimi naamini kama ba ancêtre, hakuna problem, kufa tu bila Yesu utakuta. Au kukua moto tena ole oba ule mwanakufa na anajua kama alitumikia dunia sana kuliko mjinga mwenye alikuwa anaingia mkanisa na haiko mu mambo ya Mungu. Bwana atubariki, azisaidie mioyo zetu kuandaa kuja kwake, na atakapoamua kurudi, furaha gani nikutanane na Papa Olivier mu makartie ya mbinguni. Tunaulizana mzee na Olikuya, anasema niko hapa tena, tamani kukosa vyote, hapana kosa taji. Ole ni kwamba pana wale watakuwepo mbingu, lakini hawatakuwa na taji juu ya kichwa chao. Kitakapotupeleka mbingu ama kitakayotupeleka mbingu ni wokovu, lakini kitakayo maanisha maeneo tutakayoikaa mbingu ni taji tutakayokuwa nayo. Bwana atubariki.